Na tukiachana na hayo, familia ya Abdiwahab Sheikh Abdi Samad ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya usalama na kidiplomasia katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya na nchini jirani Somalia imeripoti rasmi kwa idara kuu ya upelelezi DCI kuhusu kutekwa nyara kwa Abdiwahab. Familia ya Abdiwahab iliyoambatana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ilielezea idara ya DCI kuwa mpendwa wao alitekwa nyara na watu wanne siku ya Jumatano asubuhi karibu na soko la City Market katikati ya jiji la Nairobi saa 4 asubuhi na kuingizwa kwenye gari jeupe aina ya double cabin lenye usajili wa nambari KCW 341Y. Aidha, familia ya Abdiwahab inashuku kwamba waliomteka nyara huenda ni maafisa wa polisi na kwamba itaelekea mahakamani kupata amri ya kuilazimisha serikali kumwasilisha Abdiwahab. Abdiwahab ni mkurugenzi katika taasisi ya Institute for Horn of Africa Strategic Studies na amekuwa katika mstari wa mbele kuzungumzia masuala ya usalama na kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia.
That in the effort of discharging their duties, they have to abide by the constitution of this country.
Where it is not the security forces who are behind criminal activities such as abductions, then they have a duty and responsibility to equally follow up to ensure those who are behind those criminal acts are brought to book.